Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. Amma ba'du, mada yetu ya leo, kila Muislamu ana wajibu wa kutafakari uhai wa ndoa yake. Kila Muislamu ana wajibu wa kutafakari uhai wa ndoa yake. Ndoa ina maeneo mengi ya kutafakariwa. Kwa leo tunaelekeza tu kwenye kutafakari uhai. Hii ndoa hapa tulipo tunazaa, tunangoja kurithiana, hiyo ndoa yenyewe ipo? Ni muhimu hilo kwa kila Muislamu afanye hiyo kazi. Muislamu wa kike, Muislamu wa kiume ajipe muda kuitafakari ndoa yake, ule uhai ipo. Ni muhimu sana hili la kuitafakari ndoa kwamba iko hai au haiko hai. Ni muhimu sana, na sio muhimu kidogo, muhimu sana. Watakiwa ukikaa na Muislamu mwenzako, kama hujui sheria, sema mada ilikuwa ni kila Muislamu ana wajibu wa kutafakari uhai wa ndoa yake. Ndoa wanaweza watu kuishi na ikawa haiko hai, na wakawa wanandoa wawili hawajui kwamba ile ndoa haiko hai, haipo. Kwa kuwa haipo, kuna mambo mazito makubwa wanayoyafanya hawa, lakini hawajui ule mzigo wake kutokana na uchache wa taaluma, kwa sababu ndoa inatengeneza msingi wa kurithiana wanandoa. Kama ndoa haipo, kuna hatari huyu mume akafa, huyu mke akaja akadhulumu kurithi wakati si mrithi, kwa sababu ndoa haikuwepo. Kama ndoa haipo, kuna hatari mwanamke kafa, mwanamume akapewa mirathi ya kumrithi mkewe, kumbe hakustahili kurithi kwa sababu huyu si mkewe, ndoa ilikuwa haipo. Ndoa inaleta ule uhalali au nasabu ya mtoto kwa baba. Kama ndoa haipo, mtoto anazaliwa au anazawa, kisha ule mtoto anasubiri kuja kumrithi babake au anamrithi babake. Wakati anarithi, anajua namrithi babangu, kumbe ndoa ilikuwa haipo. Kwa kuwa haipo, huyu mtoto anadhulumu ima kurithi na wenzake au anadhulumu akirithi peke yake, kwa sababu anayemrithi si babake. Ndoa ya wazazi wake haikuwepo, haikuwa hai, ingawa wale wazee waliidhania ndoa ile iko hai. Ndoa inapokuwa haipo, watu wawili hawa wanapokaa ndani, Wanaamini wao ni halali kuishi. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na katika uhusiano wa kimwili wa mmoja wenu kwa mke wake ndani yake kuna malipo, kwamba mume anapata thawabu anapokuwa na mkewe. Kumbe ndoa inapokuwa haipo, wala taqrabu zina, msiikaribie kabisa zina. Huyu ni mzinifu kama wazinifu wengine tu, wanaudhu billahi minan nar. Sasa ndoa sisi kwa sasa tumejiepusha na tabia ya kuitafakari. Kuna uwezekano mkubwa mtu akawa anaishi katika ndoa ambayo haipo, na haipo kwa njia moja kubwa na moja nyingine kubwa. Inaweza kuwa ndoa haipo kwa sababu hapo siku ilipofungamanishwa haikufungamana. Ile siku ndio siku ambayo bwana harusi anapewa mkono, anaozeshwa. Kutokana na kukosewa taratibu za ndoa, yale yaliyopita siku ile yalikuwa maneno tu, lakini ndoa haipo. Kwa hiyo hawa wanapika na kupakua wakiamini ni mke na mume, wanakaribisha wageni, wanawakemea watu wengine juu ya uzinzi, kumbe wenyewe ni wazinzi hivyo hivyo, kwa sababu ndoa haina uhai, kwa sababu siku ilipofungishwa haikufungamana. Hilo ni tatizo moja kubwa katika matatizo ya ndoa nyingi za leo. Tatizo la pili, kumbe ile ndoa ilifungamana na wanandoa waliishi kwenye ndoa, ila katikati ile ndoa ilikufa. Ilipokufa, ima hawa wanajua wakapotezea, ima hawajui, lakini ndoa haipo. Haipo kwa kuwa ilikufa. Ile sura ya kwanza ni ndoa ambayo haikufungamana. Hii sura ya pili ni ndoa ambayo ilikufa. Kwa hiyo inabidi basi kila wakati watu wakae, bana, hii ndoa yetu ipo, ilifungamana hii, haijafa hii. Hii ni kazi ambayo inamhusu kila mwenye mume na kila mwenye mke. Ingawa leo tumezoea masuala ya kisheria wenyewe ni mashehe, masuala ya kisheria wenyewe ni mashehe. Ni kweli ni mashehe kwa maana kwamba ndio wataalamu zaidi, lakini wanaopaswa kupeleka zile kadhia kwa mashehe ni wenyewe hawa waumini. Ni kama unavyoona kwamba gari lako wewe kulijua ni zima si zima, huo ni wajibu wako wewe. Kwa kuwa hujui ndio walikokota wampelekea fundi, lakini ukiwa fundi mwenyewe wala hupeleki kule, unaliangalia wewe mwenyewe. Sasa kila Muislamu ni wajibu atafakari uhai wa ndoa yake, na atafakari katika mitazamo miwili: ilifungamana hii, haijafa hii, haijafa hii, ilifungamana hii. Ndoa kwa leo unaweza ukamuona binti anaolewa, lakini katika jambo baya ambalo tunalo leo ni kuandaa maandalizi ya harusi yote, lakini hatuandai maandalizi ya sheria katika harusi. Habari ya kujua bibi harusi kitanda chake na godoro lake, na mwisho bwana harusi apelekwe saluni, asiende kwenye harusi mchafu namna hii, hiyo tunayo. Lakini habari ya kujua hii ndoa yetu kwa mujibu wa sheria iko sawa hii, je, kamati ya sherehe ni kamati ipi leo ambayo ni kamati ya sheria ipi? Hii kamati ya mapambo, hii kamati ya ubwabwa, hii kamati ya shughuli, hii kamati ya usafiri, kamati gani ya sheria? Atasimama mtu mmoja asema, yule shehe mimi rafiki yangu nitamuita hata kabla nusu saa na atakuja hapa. Si yule ambaye mimi nafuturu naye, nimemsahau shehe wangu mimi yule. Amesahau kwamba shekhe si mfungishaji ndoa, shekhe ni mwanasheria wa ndoa. Na hilo Waislamu wengi tumelipoteza leo. Shekhe si mfungishaji ndoa, shekhe ni mwanasheria wa ndoa. Mfungishaji wa ndoa ni walii. Ndio maana katika nguzo tano shekhe umuone.
Mume, mke, walii, mashahidi wawili, tamko la ndoa. Shekhe umuone. Mfungishaji ndoa ni walii. Walii sasa kwa kumheshimu shekhe anakasimu madaraka yake, anampa shekhe. Kwa hiyo shekhe kagaiwa madaraka mpaka mwisho jamii ikaona kwamba shekhe ndiyo mfungishaji. Shekhe si mfungishaji. Shekhe si nguzo ya ndoa. Mfungishaji wa ndoa ni walii, baba ya yule mtoto au babu wa yule mtoto au kaka wa yule mtoto au ami wa yule mtoto. Huu ndio mtiririko. Sasa kwenye upande wa ndoa hii ili fungamana hii, sisi hatuna kawaida ya kufuatilia sheria kabla. Matokeo yake ziko ndoa ambazo hazikufungamana kwa kosa namba moja, kosa la uwakala mwingi. Kuna kosa la uwakala mwingi. Baba amepata dharura, anamwakilisha kijana wake akamuozeshe dadake. Kijana kwa sababu hana utaalamu wa sheria, na yeye naye anamwakilisha shekhe. Shekhe naye kwa sababu ni shekhe, mashekhe ni wa viwango. Kuna ambaye akapata bodaboda, kuna anaweza kaja kwa taxi, kuna ambaye mpaka umwekee posho. Maana wale mashekhe hawapimwi kwa taaluma, wanapimwa kwa huduma. Uislamu atakawapimwa kwa taaluma, si tuwapimwa kwa huduma. Kwa hiyo baba kamwakilisha kijana wake, wewe muozeshe dada yako, mimi na dharura. Kijana hajui, kamwakilisha shekhe. Shekhe naye kapata dharura, kamwakilisha shehe mdogo, yani mwanafunzi wake. Kwa wakati huyu anakwenda kuozesha, anaozesha akiwa kawakilishwa na shekhe ambaye si baba wa binti, lakini ndo shekhe wake. Na shekhe naye kakasimu madaraka kumgaia huyu, kwa kuwa shekhe kawakilishwa na yule kijana. Yule kijana naye si aliyezaa binti, kawakilishwa na babake mzazi. Wataalamu wa sheria wanasema anayewakilishwa hawakilishi. Hiyo package hiyo, bundu hilo ukilikusanya ya waliooa kwa ndoa za uwakilishi wa 1, 2, 3 zimejaa, hamna ndoa, kwa sababu aliyewakilishwa hawakilishi. Hiyo ndio sheria. Lakini hatuna kawaida sisi hiyo kwamba jamani, ile siku ya ndoa mzee hatokuwepo. Kwa hiyo kamwakilisha nani? Kamwakilisha fulani, basi mawili bwana, mzee chagua. Kama watakaozeshe huyu moja kwa moja, mwambie asimwakilishe shekhe. Shekhe yeye afanye kila kitu, dua, mawaidha, nini, kila kitu. Ikifikia ni wakilisha, ni kufungisha, afungishe huyu huyu, sababu kwa mujibu wa sheria anayewakilishwa hatakiwi kuwakilisha. Ndivyo kamati yangu ya uhalali wa ndoa nilivyosema kamati. Lakini hamna kamati ya sheria ya ndoa. Kuna kamati ya ubwabwa, kamati ya makabati, kamati ya magodoro, mpaka kamati ya mpishi na mpiga matarumbeta pia, naye pia ana kamati yake maalum, mpiga matarumbeta. Lakini yale ya kisheria hana mwenyewe, ni ya shekhe ambaye atachukuliwa na bodaboda akakunja kanzu, akibwabwa chini ya kunjwa kanzu, alafu anafungisha. Hana haja ya kuuliza wewe wanipa mimi uwalii, kwani wewe ni walii? Wewe wanipa mimi uwalii, kwani wewe ni binti yako? Hana haja, kwa sababu utaalamu huu mwenyewe pia hana, kwa sababu shekhe naye kawa shughuli zake kapata harusi kubwa zaidi kuliko hii, kama wakilisha mwenzake. Jamaa tukasema jamani, tusitafakarini hizi ndoa. Yabakia tu si mashehe wenyewe. Mashehe wenyewe, kwani wewe gari yako ikiwa mbovu unawalaumu mafundi? Gari yako ikiwa mbovu wajilaumu mwenyewe, hukumtafuta fundi mzuri wa kuitengeneza ikatengemaa. Na sheria iko hivyo hivyo. Hilo ni eneo la uwakala mwingi. Sheria hairuhusu kuwakilisha kama wewe umewakilishwa. Eneo la pili, yako mengi, mimi nagusa kidogo tu ili ujue ndoa ambayo haikufungika na ndoa ambayo imekufa katikati, ili somo la kutafakari ndoa, kujua iko hai haiko hai, kila Muislamu ifanye. Kuna suala la kuwakilishwa na asiye na mamlaka ya kuwakilisha. Kuna suala la kuwakilishwa na asiye na mamlaka ya kuwakilisha. Kwa hiyo unaozesha kwa kuwa umewakilishwa, lakini aliyekuwakilisha hana mamlaka hayo. Mfano wa kwanza, kuna tabia sasa hivi Ya baadhi ya mabinti kulewa na bibi zao. Tuite kulelewa ndio mtaelewa. Binti kalelewa na bibi yake. Binti kalelewa na binti yake na bibi yake. Binti kalelewa na mjomba wake. Kalelewa na ammi yake. Yaani yule binti tangu ni kadogodogo anemlea ni bibi au anemlea ni shangazi, mpaka yule binti anaweza kumuita shangazi kwa ni mamake. Sasa huyu bibi huyu na ushangazi huyu, ndoa ya binti huyu ikifika, huyu bibi ndiye anayempa mamlaka shekhe. Kwa ndoa ikifika tu yule utasikia shekhe unaitwa kidogo samani, uende pale chumba cha pili ukamuone bibi pale au ukamuone shangazi. Shekhe pale anambia, mwanangu maliza kila kitu huko, huyu mimi nimemlea tangu kadogo. Hata babake mwenyewe taarifa hivi nimemwambia kwamba anaolewa, kafurahi huyo babake, kafurahi kweli kweli babake, kanambia maliza kila kitu. Kwa hiyo huyu shangazi sasa, huyu ndiye anayemwakilisha shekhe. Kwa hiyo shekhe anakwenda kumuozesha binti kwa kupewa nguvu na shangazi, kwa kupewa nguvu na bibi. Kwa hiyo ndoa hii itakuwa tabu kusihi, kwa sababu wenyewe wenye sheria yao wanasema anayewakilisha ni yule ambaye anayo mamlaka ya kisheria ya kulifanya hilo analomwakilisha mtu. Sasa huyu bibi akiamua aozeshe yeye, ndoa haitasihi. Ushangazi akiamua aozeshe yeye, ndoa haitasihi. Kwa hawezi kuwa na mamlaka ya kumwakilisha shekhe. Kwa shekhe anakwenda kufungisha ndoa kwa ndoa ambayo mamlaka hasa kapewa na mwenyewe shangazi. Na harusi ilikuwa kubwa sana, maana shangazi anampenda mtoto. Oh, bibi anampenda sana. Harusi kubwa na mashekhe wamejaa. Kwa hiyo atakiwa harusi, ndoa iwe halali kwa kuwa mashekhe wamejaa. Ndoa iwe halali kwa sababu ilikuwa kubwa ile sherehe yenyewe. Huyu ndoa haipo, haikufungamana kwa sababu amewakilishwa na ambaye hana mamlaka ya kuwakilisha. Hamna ndoa hapo. Ingawa shekhe aliozesha ni hodari, kachunga lugha, kachunga khitabu, kachunga nini, lakini mamlaka anayofungishia hana. Pakeji hiyo nayo ukiikusanya pamoja ni mabundu kwa mabundu, ndoa za aina hiyo. Ndoa za watu shekhe kafungisha ndoa kwa kuwakilishwa na ambaye hana mamlaka ya kuwakilisha. Wengi hao nao hao. Sehemu ya tatu kwa ufupi, muangalie sasa walii anaponyang'anywa uwalii wake pasina mamlaka ya kumnyang'anyia. Wali anaponyang'anywa mamlaka yake pasina nguvu za kumnyang'anyia. Wali anataka amuozeshe binti yake mwenyewe, ana aina za waume kwenye ubongo wake. Maana sheria yasema akikujieni mwanamume ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake, muozesheni. Sasa wali kaja kijana, yule kijana kwa tabia zake pengine haswali, yule kijana kwa tabia zake mzinifu, na yule kijana kwa tabia zake pengine kaanza kumzini huyu bibi harusi mwenyewe. Sasa mzee asema mimi sikuozeshe. Kijana sasa alipaswa akae chini ili ufanyike utafiti, labda mashekhe wasaidie sasa, kwa nini huyu haozeshi, ili huyu mzee atamke zile sifa, alafu ziangaliwe hizo sifa Uislamu unazikubali? Maana sasa hivi sifa zinaharibiwa. Je, Uislamu unasemaje kwenye haya anaosema huyu mzee kumkataa mkwewe asimuozeshe? Hoja yake nini? Huyu mzee hasikilizwi. Kijana enda kwa shekhe, mimi shekhe, mmekuja nataka nioe na mimi Muislamu na yule binti tumependana, nimpigie umsikie? Shehe asema mpigie. Binti anapigiwa, anaanza kuporoja. Akaweza kuporoja, shekhe asema ndoa jambo la dini bwana, huwezi kumzuia mtu katika jambo la dini, njoo mimi nitaozesha. Wakati shekhe anachukua mamlaka, anawaozesha hawa, maana yake shekhe ni wali. Unapokuwa wali, ima yule unayemuozesha umemzaa wewe au humo katika mtiririko wa mawali.
Au wewe una mamlaka ya kumnyang'anya uwalii mwenye uwalii wake? Hawe shekhe wa kawaida, una mamlaka gani ya kisheria ya kumnyang'anya mtu uwalii wake? Maana ungelikuwa wewe ni kadhi, ungelikuwa ndiye walii wa sote. Sasa wale man la waliya la, ungekuwa wewe ndio sultani wetu. Ni shekhe wa mkoa ambaye una mamlaka, ni shekhe wa wilaya ambaye una mamlaka, na bado hayo mamlaka yako hayakuambii ufungishe, ni mpaka umsikilize huyu. Huyu anakataa kwa hoja zipi, ili zile hoja zake uzipime, zinakubalika kisheria au zinakatalika kisheria. Badali yake huyu hasikilizwi wala haitwi, anasikia mwanae kaolewa. So aliozesha nani? Ambaye ni shekhe. Shekhe kapora mamlaka, kawa walii pasina kuwa na nguvu za kukupora. Na hata kadhi na huyo shekhe wa wilaya na mkoa hana mamlaka ya kumpora mtu uwalii wake bila kumsikiliza mwenye uwalii wake. Maana hadithi yasema ni man la waliya la, man la waliya la. Huyu wali naye unamporaje? Ndoa hizo nazo ni nyingi, nazo hizo ambazo zimefungwa, watu wanazaa, wanapika na kupakua, lakini ndoa yenyewe wali hakufungisha, wali hakuulizwa, wali hakutafadhalishwa, lakini kafungisha shekhe, kwa sababu shekhe anasoma ile dua ya ndoa. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, unapata unaitikia amin, mshara mfusina tuna amin, fala mudhilla la, watu amin. Wajua eti ndoa imekuwa sahihi kwa sababu yale maneno yale. Hapana, ina utaratibu wake. Hiyo ni mifano michache mno, tone katika mifano ya ndoa ambazo hazikufungamana kabisa. Na hapo bado hujaingia kwenye ufungishaji. Kuna baadhi ya watu hawaendi kuoa, waenda kuulizwa, we fulani bin fulani, umekubali kumuoa fulani binti kwa kiasi kadhaa? Asema nimekubali. We fulani bin fulani, we umekubali kumuoa fulani kwa kiasi kadhaa? Asema nimekubali. We fulani, asema nimekubali mimi. Pigeni vigelegele. Huyu kaulizwa maswali na kajibu, hajaozeshwa ujue. Lakini shekhe mwenyewe aliyokuja hapa ni upi? Ni yule shekhe wa viwango vya chini, maana yule wa juu ana gharama kubwa, ataka teksi, eh? Akija atakapewa hela nyingi. Tumemuita tu ustadhi wetu hapa, ndio kaja kulimaliza jambo lote. Limeisha salama. Halikuisha salama, mwenzako hakuozesha, kauliza maswali, na yule muoaji kajibu yuko tayari kuoa, hajaozeshwa. Wewe wapiga vigelegele vipi? Vigelegele vya maswali. Kajibu swali, mbona hajaozeshwa? Maana kama kumuuliza mtu, nyumba yangu umekubali kuinunua? Sasa nimekubali. Basi bei kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, sasa nimekubali kununua. Lazima sasa iandikwe mikataba ya mauzo sasa. Haya yalikuwa maswali. Sasa ziko ndoa napo ambazo nazo wakati wa kufungisha shekhe kauliza maswali. Muoaji kajibu maswali. Kuozeshwa hajaozeshwa. Hapo hujaingia kimbembe cha anayeoa katumwa, kaja kuoa wakati yeye katumwa yule. Sio muoaji, katumwa. Bana, mimi kazini nimekosa ruhusa, nenda kaniolee mke wangu wilaya kadhaa kwa fulani huko, nenda kaniolee. Alafu muone shekhe anapozungumza na huyu aliyetumwa, badala ya kumuozesha yule aliyemtuma mwenzake, anamuozesha huyu. Mtihani huo. Na hapo hujaja tena, wakati huyu naye huku katumwa naye, huyu ambaye binti sio wake naye katumwa. Hapo hujaja kwamba huyu katumwa na huyu katumwa. Kimbembe hicho cha kisheria. Huyu katumwa amuozeshe, huyu katumwa aje akutane na huyu, wote wawili wametumwa, wamewakilishwa wote. Mume kawakilisha mtu wa kuoa na walii naye kawakilisha mtu wa kuozesha. Kwa hiyo mtu aliyetumwa kumuolea mtu kafika, na mtu aliyetumwa kuozesha kafika. Sasa yale maneno yale kimbembe utakiona hapo, mara Kiarabu katikati kimekatwa kimetoa Kiswahili ili kufunga funga, mara kile Kiswahili kimekatwa kimetoa Kiarabu, lakini mwisho maneno yote nakuwa hamna ndoa, kwa sababu huyu atakiwa amuozeshe yule na huyu atakiwa amkubalie ndoa yule. Hakuna katika hawa wawili ambaye analisema lile jambo kama la kwake, hamna. Haya ni masuala ya kisheria. Sasa hapana bwana, haitaki haraka mambo haya bwana, mashehe wengine bei ghali hapa. Mtu bwana shehe bwana mpaka yuko taxi. Mashehe wa zamani wallahi ukimuita anakuja mwenyewe kwa miguu yake, na Mungu aliwaruzuku wale. Kina mashehe wa leo kila kitu pesa pesa pesa.
Ndio maana hawana baraka. Bwana baraka unagawa wewe leo. Haya bwana, gawa baraka. Kwa mifano hii ya kabla ni michache mno ninayoitoa, kwa sababu nazungumzia yaliyomo kwenye jamii hivi sasa. Watu wanazaa, wanapata wajukuu, ili hali ya kuwa ndoa zao hazikufungamana, hazipo. Mifano michache ya ndoa ambazo zilifungamana lakini sasa zimekufa. Ndoa imesihi vizuri, na katikati ya ndoa maisha yanaendelea, lakini kuna kundi la wanaume ambao kila mgogoro kwa wao ni talaka. Kwa hiyo kama wanatulia chini wanandoa wakahesabu talaka ambazo mume katoa, kuna wenye 30, kuna wenye 25, kuna wenye 40. Yaani kila tatizo nimekuacha. Ah, mume wangu mimi wangu. Ah, basi mesha. Kila kidogo wewe nimekuacha. Bana, mimi sikuzoea habari ya talaka talaka kurejea rejea. Mimi mwanamke sio mimi sio mtu ovyo ovyo wewe. Ah, mmemaliza zote. Mmekupa zote tatu. Akitoka akirudi sema yameisha yale. Aina hiyo nayo hiyo ya watu ambao wameoana kihalali, ndoa imefungamana, lakini kila wakati mwanamume atamka talaka. Mtu mpaka talaka 20, 15, yani wakija kwa shekhe mpaka wanachuja, unapata 7, unapata 8, na bado wanaendelea na wanazaa. Hao nao ni wengi hao. Ndoa imekufa lakini wanaendelea kuishi. Kwa nini? Wao wanaamini kwamba ukimwacha mwanamke kisha mkayamaliza wenyewe ndani, talaka imekufa. Ndivyo wanavyoamini. Na wako ambao wanaamini ukimwacha mwanamke kikifanyika kikao kikahudumia lile tatizo likasuluhishwa, tatizo likaisha, tayari hapo ndoa inaendelea. Kama walipigana kisha mwanamume akatoa talaka na leo wazee wamekuja wanasuluhisha, huwa ile talaka inakufa. Na wako ambao wanaona ili ife ile talaka ichanwe, na wako wanaona ili ife itiliwe fatha. Kwa baada ya talaka ile kutiliwa fatha imekufa kwa mtazamo wao, kwa mtazamo wa sheria, kumbe talaka ile ipo. Hao nao wanaendelea kuzaa baada ya kuachana talaka 1, 2, 3, 10, na wanazaa na wanajukuu, kumbe ndio ilishakufa. Huja kuja kwenye hawa wanaotungika talaka, kutungika talaka. Mimi naondoka, lakini jambo kadhaa ukilifanya umeachika. Na yule mwanamke analifanya, na akija anamwambia mume, ile jambo mmelifanya. Badala ya huyu kusema haya nimekurejea, sikujua kama utafanya, nimekurejea. Huyu harejei, yabakia ni wanawake nyie, mwalimu wenu kondoo nyie, kumbe umefanya basi tude. Ndoa inaendelea. Wakati ndoa inaendelea, kumbe ile talaka aliotundika ile, kwa kuwa yule mwanamke kalifanya hilo jambo ambalo mwanamume kasema ukilifanya umeachika, kishaachika huyo, lakini bado aendelea kukaa naye. Na wengine washafanya hivyo mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, na anaendelea kuishi. Hapo hujakuja kwa mtu ambaye amejivua kwamba wataka nikuache, nipe kitu fulani, ukinipa umeachika. Mwanamke hicho tu, hiki hapa. Kwa mujibu wa sheria, ndoa itakufa kwa mwanamke kuleta alichokitaka mume kama sehemu ya kujivua. Hapo ndoa haihitaji talaka ya mume. Mwanamume akishasema tu ukinipa kitu fulani umeachika, ukinipa kitu fulani ndiyo talaka yako. Kwa kile kitu yule mwanamke anapokileta, maana yake akikileta tu ile talaka ishaanguka tayari. Haihitajiki huyu mwanamume andike, wala haihitajiki mwanamume aseme nimekuacha, kwa sababu talaka ni kule kuleta kile kitu alichoambiwa alete na kaleta. Nasema basi madhali ushanipa, tulia, acha kidogo ubongo tulie. Bongo shaka sasa nitakuandikia mimi. Nazo nyingi nazo hizo. Kwa hiyo tumetaka leo niguse swala hili na nirejee kusema ni wajibu kila Muislamu aitafakari ndoa yake ilifungamana, aitafakari ndoa yake haijafa hapa katikati, kwa sababu ndoa hii yaleta mambo matatu: yaleta kurithiana mke na mume, yaleta mtoto kupata nasabu kwa baba yake, na inaleta uhalali wa kimwili kati ya mke na mume. Kama ndoa yenyewe haikufungamana, kama ndoa yenyewe imeshakufa, kumbe Hapo kinachoendelea ni haramu tu. Na hapo hujakuja kwenye wale ambao wana kawaida katika namba, kila namba kwao zinakwenda mbele, ila talaka namba haziendi mbele. Yaani ukimtuma vitu vitatu analeta vitatu, vitano analeta, ila talaka inarudi nyuma namba yake, kwamba wewe mwache talaka tatu ni moja hiyo. Tena wakati mwingine anayesema ni moja wala sio mwenyewe. Mwenyewe asema hapana she, mimi nimemwacha tatu huyu. Hapana, moja. Haya, lakini mwacha tatu. Kwa hiyo huyu naye wa namba huyu naye. Hao nao wako wengi hao, ambao kila akiacha talaka tatu kwake yeye ni moja. Kwa ataacha tatu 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 tatu, zinakwenda tu kwa namba tu. Kumbe katika Uislamu mwanamume kapewa nguvu ya talaka. Talaka nguvu yake hakupewa mwanamke, kapewa mwanamume. Kwa sababu mwanamume kwanza ni salimu al-aqli, mwanamke ni ghairu salimatil aqli. Lakini pia mwanamume ni shujaa, mwanamume mvumilivu, mwanamume hana pupa. Na kila talaka ina maana yake. Talaka moja na talaka mbili ni talaka ambayo ndoa inavunjika, lakini mwanamume ana wajibu kumhudumia mke. Talaka moja, talaka mbili, ndoa imevunjika, lakini mwanamume ana wajibu kumhudumia posho mke wake muda wote wa eda, na kisha mwanamume ana wajibu kumuacha mwanamke katika eneo analoishi kama vile hajaachwa. Talaka tatu, mwanamume anao wajibu wa kumwacha mwanamke katika mahala anapoishi, lakini hana wajibu tena wa posho kwa sababu mahusiano yamekatika. Mwanamume sasa asema, huyu mwanamke huyu, kwa yale ninayoyajua mimi ya siri ambayo si vizuri kuyatangaza, ni vizuri katika ndoa kusitiriana. Na nikimwacha talaka moja huyu, vitakuja vikao. Vikija vikao, wanaweza kaja watu wenye heshima ambao mimi kuwapinga siwezi, yabidi nimrejee mke wangu. Dawa yake mimi nimalize kabisa huyu, ili vikao vikija tuzungumzie maisha tu ya baada ya kuachana, kuwe hakuna kurejea, kwa sababu ile siri aliyofanya huyu mwanamke sipendi kuisema, na Uislamu unapenda kustiri. Mwenyewe mwacha talaka tatu, shehe akija asema hapana, mmoja hiyo. La haula. Bana, mimi sitaki kumpa posho huyu na sitaki kumrejea. Asema shehe ni moja. Moja vipi? Mwenyewe asema tatu mwenyewe. Mwenye jambo lake. Maana ukimwambia moja wamlazimisha posho, wamlazimisha kurejea, hayataki hayo. Huo nao ni mtihani mwingine nao. Watu wanapika na kupakua wakati si mke na mume, ni zinaa na hamna kurithiana. Angalia mtihani huo. Sasa Allah Allah, wajibu wetu ni kukumbusha. Ni kama vile mtu anakukumbusha, bwana, gari hiyo hebu nenda gereji kwa fundi apige starter isikilize. Si ajabu ikawa ni mbovu hiyo, ukaja ukaingia barabarani ukaja ukafa bure. Gari hiyo ndio hizi ndoa nazo tuzifanye kama ni kama magari. Mtu akae chini, si ajabu mke na mume wakaenda kwa shekhe, mke akasema huyu mwaka fulani kanipiga na talaka moja juu. Akaja mjomba akatusuluhisha. Mwaka mwingine kanitukana akanipa mbili kwa mpigo. Akaja mama mdogo akatusuluhisha. Mwaka mwingine kanitukana tu akanipa tatu kabisa. Hiyo kaja mama mwenyewe kutusuluhisha hiyo. Hiyo. Sasa juzi hapo ndo tumetukanana wewe, kanipa moja. Naona. Na wanaishi. Sasa katika sura kama hii ni wajibu wetu kukumbusha. Tukishakumbusha kazi yetu imeisha. Wama ala rasul illa albalaghul mubin. Lakini kukumbusha kuendelee, kwa sababu ndio sheria na ndio kazi ya viongozi wa dini kukumbusha sheria. Wala hawatakiwi kuchoka, hata kama jamii ni mbovu, hata kama jamii haiheshimu sheria, hata kama jamii inajifanya inajua, kwa sababu katika watu pekee ambao wanajua bila kusoma ni Waislamu. Muislamu hajui kutengeza gari bila kusomea, hajui umeme bila kusomea, hajui hata kupika bila kuelekezwa, ila Uislamu anajua. Ukimtajia sheria ya Kiislamu naye anakunja mguu, anatoa sheria naye anaeleza. Ndio Waislamu tulivyo. Lakini wale dini nyingine wanaheshimu dini yao, hawazungumzii dini kama hawaelewi kitu. Ila kwa sisi Waislamu unayemgusa ana daraja kubwa, na ukichelewa kidogo atafua kompyuta au simu, atagoogle, akisha google atakakusomesha wewe. Kama nimemwangalia mimi nani sio kutoka nchi gani, anamkosea mpaka jina, maana fani sio yake. Mwisho asoma Qur'ani, kasoma kipande, anatafsiri wala hajui, lakini naye anajua. Hapo ndipo Uislamu tulipofikiisha leo.
Kwa hiyo wajibu wetu kukumbushana kwamba kila Muislamu atafakari ule uhai wa ndoa yake. Iko hai ndoa hiyo? Mnangoja kurithiana, pana ndoa hapo? Na je, hiyo ndoa ilikufa au haikufungika? Ni muhimu yote hayo, kwa sababu huko baadaye utakuja kujiona unaangalia, hujikuta ndoa huna, na hapo hapo wataka mwanamke umrithi. Na ukipewa sheria wakati huo utakuwa mkali, wala hukatai kisheria, wakataa kimaguvuguvu na wakataa kwa maneno ambayo hayana maana. Maana kuna watu leo katika sheria ukimgusa, badala ya kwambia haya tuijadili, hasa shehe fulani utamshinda shehe fulani wewe. Kwanza shehe fulani akiwa anajua sana, alafu mizani yake ni wewe, atakuwa si shehe wewe. Yaani huyo shekhe anajua sana, lakini mwenye mizani ya kumpima kujua na elimu nyingi na kidogo, mpimaji ni wewe. Huyo si shekhe. Wewe ambaye kaa chini kisheria. Kisheria bwana, ndoa ina katalogi yake. Iko 1 2 3. Talaka ziko hivi hivi. Rejea iko hivi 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 hivi. Ndio maana leo hata mtu akimwacha mkewe ndani ya muda wa eda, mume karejea, mke asema siwezi kurudi, mimi nangoja eda yangu ishe. Mimi mtu nishampa appointment ile baada ya nioa, wewe ulikuwa unitaki. Hapo hata kunirejea leo mmebadilika mimi. Mimi si yule yule. Ondoka bwana hapa. Mimi mpaka vitu vya watu nishaletewa hapo, utavilipa wewe. Eti kapokea posa ndani ya muda wa eda katika talaka rejea. Na ni kweli huyu mwanamume anaenda kutulia. Anamngojea huyu mwanamke aolewe. Kumbe huyu mwanamke kisheria, kwa kuwa talaka ni talaka rejea, yule mwanamume anapomrejea huyu mwanamke, huyu mwanamke hana khiari. Huo ndio Uislamu. Mwanamume anapomrejea mwanamke katika talaka rejea, yule mwanamke hana khiari ya kukataa au kukubali, amerejeleka, isipokuwa vikao vikae ili kurekebisha tatizo. Hilo swala jingine. Lakini kurejeleka, karejeleka. Na mwanamke anayekaa eda ya kurejeleka hapokei posa, iwe posa ya wazi au posa ya ishara, kwa sababu mwanamke wa talaka rejea bado ni kama mke kwa 90%. Huyu kapokea posa, kisha kula hela za watu za huyo mwanamume mwingine. Sasa huyu mwanamume akija kurejea, bwana wewe unataka urejee, utalipa hivi wewe? Halafu ataka urejee, kwani huyu kabadilika? Halafu ataka urejee, aliyokuambia ni nani? Ni akili zako au umetumwa? Mwisho huyu anaolewa. Kumbe akiolewa ndoa haisihi, kwa sababu huyu ni mke wa huyu. Huko naye huyo anakaa na mke ambaye si wake, anangojea kurithi na yeye. Haya ni mabalaa kila upande. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie, atuelekeze yale ya haki tuyafate na yale ya batili tuyaepuke. Mungu atujalie tuwe na moyo wa kuiangalia akhira zaidi kuliko dunia. Maana yote hii ni dunia. Ukiangalia dunia mara kwa mara huna haja ya kupekua akhira yako. Kumbe akhira hizi kesi zitarudiwa zote. Aliyedhulumu akhira atalipa thawabu. Ndio maana akhira bora ufufuliwe umedhulumiwa kuliko ufufuliwe umedhulumu. Hiyo ni hali mbaya sana. Kwa Allah Allah, kila mmoja afanye utafiti kivyake vyake. Hii ndoa yake ipo? Je, ipo ilifungamana? Je, ipo haikuvunjika hapa katikati? Allah tufungulie. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.